Hali namna gani hapa Hassan Mwana wa Ali, Radio 47, nipo hapa katika afisi ya Barnaba Korir na Barnaba Korir yeye ni Vitu International, manake ni mwenyekiti wa chama cha riadha tawi la Nairobi, na pia anasimamia kukuza talanta na masuala ya chipukizi na ndiye engine ya chama cha riadha nchini. Tumepiga naye gumzo, amezungumzia mambo mengi sana, tutayazungumzia Jumapili hii ndani ya Radio 47 kuanzia saa 10 za jioni, masuala ya uchaguzi, utumiaji wa dawa za kusisimua misuli na mambo mengi. Lakini kabla sijaondoka hapa kwake Bwana Barnaba Korir, kwa sekunde tu 30 unaweza ukawaambia wasikilizaji wangu wa Radio 47 maisha yanakupelekaje kwa sekunde tu 30, hali namna gani? Manake kijana bado barubaru, lakini kazi inamuua ofisini.
Kwa ukweli Ali, ni maisha ni ngumu kidogo, kwa maana tuko na kazi, lakini mi napenda kufanya kazi hii sababu sasa mimi nilikuwa mwanariadha na baada ya riadha yangu sasa nimekuja kusaidia vijana wetu na inaendelea mzuri.
Eh, ehe, ehe, naam,
Ile kitu nataka ni kwamba kuendelea kueneza ile vijana wetu wakuze talanta, na kazi ya Athletics Kenya ndio hiyo tunafanya kuhakikisha tumepatia hao usaidizi wote wanahitaji, na Athletics Kenya ikiongozwa na Jemadari ni kwamba imeenda vizuri na hata Wakenya wamejionea wenyewe kwamba Athletics Kenya ndio federation moja dunia mzima ina yes.
eh, inafanya vizuri. Na mwisho kabisa tunajua FKF watakuwa na uchaguzi Desemba, lakini kesho wana uchaguzi wa kaunti mbalimbali. Ujumbe kwao watakaopiga kura?
Yangu ni kuwish them all the best na unajua kwamba let the best win na wafanye elections yao kupiga kura kwa njia nzuri, kwa amani, na ujue kwamba unachagulia kufanyia kazi wa Kenya, kusa talanta ya vijana wetu wawe wachezaji boli kwa njia mzuri, na kwamba no, leadership, uongozi inatoka kwa Mungu, lakini kwamba lazima uheshimu wale wamechagua na kufanyia hao kazi ile mtendea mema.
Aha. Kwa hiyo asante sana, thank you very much. Jumapili kuanzia saa 10 tutakuwa naye ndugu Barnaba Korir. Lazima uje afisini umwalike rasmi ndio aje studio. Ana mambo mengi kichwani, usimuone hivyo.